Hello, this is the chosen soul, the son of the sun, man. Yeah, napenda kukaa mazingira kama haya mazuri, the beautiful nature. Yeah, na enjoy ukiwa maeneo kama haya, maeneo asili. Things what God created for us, to give us happiness. Na jambo nataka kuzungumza na wewe muhimu sana, ambalo watu wengi wanapambania kulifikia, lakini wanakuwa wanashindwa kutokana na kwamba ufahamu unakuwa ni mdogo, ama uelewa, ama information wanazozipokea kulingana na hicho kitu kinakuwa ni tofauti au ni ngumu sana kuzielewa. Jambo lenyewe ni lipi? Nataka nikupe siri ya maisha ambayo unaweza kuishi namna ambavyo wewe unatamani kuishi bila kwenda kwa mtu yoyote, bila kumtegemea mtu yoyote, bila kumtegemea mganga yoyote, bila kutegemea dini yoyote, yaani bila kutegemea chochote ila wewe. Nakwambia hivyo kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tumeumbwa na sura ya Mungu. Hii maana yake ni kwamba ndani yako kuna Mungu, yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Kwa hivyo una power na una uwezo wa kutengeneza chochote ambacho umepewa nafasi ya kuja kukifanya katika hii dunia iliyopo. Unaweza ukafurahi, unaweza ukaona kama masiala, but this is serious. Na ni vitu gani basi ambavyo nataka kukwambia? Unasikia hadithi za kwenda mbinguni, to the heaven, wengine wanaamini ni mbinguni huko juu, wengine ni wapi, hakuna anayejua. But mimi nakupa siri ni kwamba mbinguni ama jehanamu ni hapa hapa duniani. Hicho kitu cha kwanza unatakiwa kukijua. Yaani hakuna sehemu nyingine ambayo utasema ni mbinguni ama jehanamu tofauti na hapa tunapoishi. Inategemea wewe perception zako na namna gani umejiseti. Lakini mimi leo nitakupa kwa haraka tu njia 7 ambazo zinaweza kukusababisha ukafika mbinguni ama ukafika jehanamu. Is to choose negative or positive or to remain constant. Unaweza ukafika ukazungumza chochote na Mungu wako bila shida, bila tatizo, na ukaweza kufocus kwenye jambo lako na kufata hisia zako na kufanya kila ambacho Mungu amekutuma kuja kufanya hapa duniani. Tunafeli kufikia kwa sababu tunafata akili za watu na dunia ilivyotuweka. Kila mmoja aliyekuzunguka anatamani uishi kama yeye anavyotaka, sio kama wewe unavyotaka. Inawezekana ni marafiki zako, inawezekana ni mpenzi wako, inawezekana ni jamii, inawezekana ni serikali, inawezekana ni dini yako, inaweza kuwa ni wazazi wako, inaweza kuwa ni shule ama elimu yako. Yaani vyote hivi vinakutaka wewe ufanye vile ambavyo venyewe vinataka, lakini sio wewe. Kwa mantiki hiyo ni kwamba automatically unakuwa uko nje ya dunia yako ambayo Mungu amekuumba nayo. Simple way, nataka nikakupe hizo njia 7 chap chap. Njia ya kwanza ambayo unatakiwa kuifahamu ni njia ya mapokeo, lakini kuna njia ya pili ambayo njia hii ni njia ya hisia, na njia ya tatu ni njia ya nguvu, nguvu ni power, na njia ya nne ni njia ambayo ni simple tu, upendo. Njia ya tano ni njia ya uhuru. Yaani hizo njia sita ni mapokeo. No, njia ya sita ni maono. Alafu njia ya mwisho kabisa ni ufahamu. Ukiweza kuzijua njia hizi zinafunguliwaje na zinatumikaje kwenye maisha yako ukazifanya, ni simple sana kufika malengo yako ama kuishi katika ndoto zako, kufikia dreams zako bila tatizo, bila wasiwasi, bila kumfikiria mtu yoyote, yani bila hofu, bila uoga. So that's it. Nitaanza kukuelekezea kila moja. Njia unaposema mapokeo maana yake ni nini? Unatakiwa uishi Kwa kuridhika na kila ambacho Mungu amekupatia. Yaani unapojitazama, jichukulie hii ni njia ambayo iko kwenye spinal cord, mwanzo mwishoni kabisa kwenye mkia, spinal cord mgongoni inapita mpaka mwisho. Kwa pale chini ndo njia hii inafanya kazi ama nguvu yake inakuwa hapo. Be grounded, be connected to the nature. Yaani chukulia mazingira yote yanayokuzunguka kwamba ni sehemu ya wewe ama wewe ni sehemu ya yale mazingira kuwepo. Kwa hiyo usijichukie kwa namna ambavyo ulivyo. Unachokipata ndicho ambacho universe imekusudia kukupatia kwa sikio. So you have to be thankful. Unahitaji kuridhika na mazingira ambayo uko nayo wewe. Tunashindwa kwenda mbele ama kufikia malengo, kuishi jehanamu, kuishi katika chuki kwa sababu unatamani kuishi kama fulani, unatamani kufanya kitu fulani, lakini wakati huo unakuwa bado, then wewe you force at that time to get that thing, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu. Njia ya pili ni njia ya hisia. Hisia kwa namna gani? You have to feel yourself inside before feeling someone. Yaani unahitaji kujifeel wewe kwanza nafsi yako, kwa sababu sisi hapa duniani tupo kama nafsi. Yaani sisi ni nafsi, sio miili ambayo unaiona. Kwa hiyo yoyote unayemuona, unamuona, mchukulie kama nafsi, sio kwa namna alivyo, sio kwa mali alizonazo. It's just like you, we are all one. But hii njia unatakiwa hisia zako ama feeling zianzie kwako kabla ya kwenda kwa mtu mwingine, kabla ya kumfikiria mtu mwingine. Unapoanza kujifeel wewe kwanza, hapo ndipo unapoanza kujikubali. No, you get something that kwamba leo upo, umefanya, umeamka, unapumua, unaishi, uko vizuri. Be thankful kwamba leo imekuja, nipo, mambo yanaendelea, na focus na my dream. Umeona? Hisia ya pili, you must feel kwamba kile kitu kweli kipo. Yaani wewe tayari upo kwenye mwili wako. Sio unajifeel kwamba labda nisiponyoa kama Mondi, sijifeel, yani umeona mambo fulani kama hivyo, nisipovaa labda jinsi fulani au nisipokuwa na ndinga nini, yani nakuwa sijakamilika. Sasa unajikuta unaanza kuforce kufanya vitu ambavyo viko nje. Kwa unakuwa unatumikishwa sasa na mindset ya watu, yani unatumikishwa na ulimwengu kwamba ili uonekane labda wewe mpaka uwe na kitu fulani, lakini kadiri unasahau kwamba the way unavyofanya hicho kitu, yani mapokeo yako unavyopokea ndio universe. Kwa sababu nimekwambia sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. So the something you create in your mind inakwenda kuwa ni matokeo halisi katika maisha yako. Kwa hiyo ukijichukulia wewe ni mtu wa namna fulani, umecommand universe na respond, then unakuwa hivyo. Ukijichukulia wewe ni maskini, na universe na respond, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye umecreate. Hiyo ni njia ya pili ambayo unatakiwa kuijua. Nitakuja kukufundisha video ijaye namna gani ya kuweza kuzifungua hizi njia, zina utaratibu wake, kwa sababu ukianza kuzifungua hovyo hovyo zinaweza kukuletea madhara, unaweza yani hivyo, sababu kama hii njia ya pili ya hisia ipo maeneo ya reproductive area, yani inakaa sehemu za siri. Kwa hiyo hii inabeba sana feeling ya kitu. Kwa hiyo ndio maana unajikuta unapoingia katika mahusiano, ina maana umekuwa umegusa engo moja ya hatari sana ambayo inaweza ikakufanya ukadrop ama uka rise to your higher self. Kwa hiyo vibration zako, hisia zako zinatakiwa ziwe ndani yako kwanza, zianze kwako, jifeel wewe. That's number 2. Number 3 is about power, energy, nguvu ulionayo. Unatakiwa kujua ndani yako una nguvu gani. Wengi tunashindwa kuendelea mbele kwa sababu hujui nguvu ulionayo, hujui kipaji ulichonacho, yani hujui wewe maeneo ulipo una nafasi gani. Kwa hiyo unajikuta unaishi tu kwa kufata mawazo ya watu, wanakwambia hivi, hiki kiko hivi, unaamini. But in yourself, ndani yako unaona kabisa ni kitu ambacho hakiendani na hisia zako ama maono yako namna vile ambavyo hivyo. Kwa hiyo hilo pia unakuta that's why watu nafeli. Na namba 4, nimekwambia namba 4 ni kitu ambacho kinaitwa upendo, love. You have to promote love.
Umeshajiconnect, umeshajifeel, umeshajua nguvu ulionayo, you have to love, provide love. Na kila kitu ambacho unakianzia kwa kwanza kinakwenda kuwa hivyo hivyo hata katika mazingira unayoishi. Kwa the more utakavyokuwa wewe umejiconnect na kujitambua kwamba tayari upo, ukajiamini, I'm the one, hivyo hivyo utawaheshimu watu wengine kwamba pia wale wapo kwa nafasi yao. The way utakavyojifeel wewe, hivyo hivyo ndipo utakavyomfeel mtu mwingine. The way utakavyogundua power yako, nguvu yako, hapo ndo utakwenda kudetermine hata power za watu wengine na utarespect. The more you love yourself, kwa sababu unakuta mtu unajichukia kulingana na kwamba hujiamini, kulingana na mazingira ulipo, hujiamini na kile ulicho nacho, kwa hiyo unajikuta unajichukia, na the more unavyojichukia, kama nilivyokuambia, universe ina respond kulingana na action zako, the way unavyofanya. Kwa hiyo unavyokaribisha nguvu ya chuki moyoni mwako, ndivyo hivyo hivyo inavyoziendelea kuwa katika maisha yako. Kwa hiyo unakuwa unajidestroy wewe mwenyewe, and this what they do. Watu wengi wanafanya vitu hivi, yani kukutoa katika uhalisia wako, yani wanakuaminisha uamini mawazo yako kuliko mawazo, uamini mawazo yao kuliko mawazo yako, uamini hisia zao kuliko hisia zako, uamini kwamba wao wako powerful than you. But something which is wrong. We are all one. God created us with one power. We have to go everywhere we wish to be. Love. Provide love to everything. Kama mimi, umeona niko kwenye love, I connect. I love everyone. Mungu hachukii mtu yoyote. Mungu habagui kitu chochote. Kila kitu ni vya kwake. Naisha kwambia God is just energy, God is just power. Is there and it is work. Ina depend na wewe umeseti vipi mindset yako. You have the power. So maisha unayoyapitia yote, amini kwamba wewe mwenyewe ndio unaye ya create, wala hakuna mtu mwingine, kwa kufuata fikra za watu, kwa sababu umekubali kukontroliwa, umekubali kuelekezwa, umekubali kupangiwa cha kufanya, umekubali kuchaguliwa mtu, umekubali yani hivyo. Namba 5, uhuru. Hii ni njia ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Umeshapata connection, umejitambua, unayo feeling, umeshajua nguvu ulionayo, tayari una love na kila mmoja. Hapo kinachofuata ni uhuru katika maisha yako. You have to speak, you have to ask, you must speak, you must ask, you must answer. Yani una uhuru wa kuzungumza feeling zako, una uhuru wa kuuliza maswali pale ambapo unaona hiki hakiko sawa. Unafeli kwa sababu umeweka chuki ndani yako, hujipendi, unajichukia, hujikubali, hujui nguvu ulionayo. Kwa hiyo una remain na maswali mengi moyoni mwako, unabaki maswali unayo lakini huwezi kuuliza. Una kitu cha kusema lakini huwezi kukisema kwa sababu una chuki na mtu, una hivyo, na umenielewa? So you have to be free. Mind free. Hiyo part inapatikana maeneo ya hapa. Kama mimi unavyoniona, I'm free to speak. Kama hivi katika mazingira kama haya, I'm free, simuinterfere mtu yote, na haya nayafanya sio kwa sababu ya kupata kitu fulani, but it's my willing. Kuna kitu ambacho nakiona kipo nahitaji kushare na watu, kwa sababu this is the new age, this is the Aquarian age, age mpya ambayo imeingia, age ya uhuru. You have to use your mind, you have to control yourself. Ukikubali kuishi under someone, hivyo hivyo ndo unajiweka katika mazingira ya utumwa, hivyo hivyo ndo unajiweka katika mazingira ya jehanamu. Kama unaishi maisha ambayo huyapendi, huyafili, hiyo ni moja kwa moja ndo jehanamu ambayo upo unaishi. Trust me, there is no another jehanamu apart from that. Ukiishi maisha unayopenda ya uhuru, ya furaha, hapo ndo uko mbinguni. Maana you feel love, you feel free, you feel vibe, yani kila kitu is okay. Hiyo ni mbingu namba 5. Nitakuja kuelezea video ijayo kama nilivyosema namna gani ya kuweza kuzifungua, kuna utaratibu wake. Namba 6 ni maono. Una maono gani? Ukisha balance Hizi ruti zote, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano, unakuja kwenye mbingu ya sita, namba sita, namba 6. Wengi wanaogopaga namba sita, kwa ndio hivyo hivyo tunasema, yani unakaririshwa, umekuwa unasikiaga hiki kiko hivi, unaamini ni hivi, wanakuacha hivyo hivyo ili uendelee kuwa mtumwa. Nimesema namba sita ni maono. Hapo ndipo unasikia kitu kinaitwa third eye, jicho la tatu. Unakuwa na uwezo wa kuona vitu katika uhalisia wake. Unaweza ukamuona mtu ukajua kabisa huyu kwako sio mzuri. Unaweza ukamuona mtu kulingana tu na unavyoishi ukatambua kwamba yes, this is the right person I supposed to be with. Jicho lako linakuwa open kama mtoto mdogo. Jicho the symbolic. Unaona hata baadhi ya imani wanatumia alama ya jicho, jicho moja. Baadhi ya vitabu vya dini wengine wanatafasiri kama dajali, sijui na vitu gani. Ndio hiyo age ambayo imefika. Kama huwezi kutumia hicho kitu, basi ujue kwamba wewe unakwenda kuishi utumwani. Ndio age ambayo imeshaingia, age ya dajali. They control your mind. So you have to open your third eye. You have to open your brain. You have to activate your vibration. You have to activate your energy and protect it. Unatakiwa kujitunza. Yaani fanya kila ambacho feeling zako kinaona kwamba ndo kitu sahihi kwako. Usisikilize mawazo ya mtu. Acha kutishika tishika. Ukiona namna gani huwezi kufanya hivyo, kaa mbali na watu ambao wanafikiria tofauti na fikra zako. So you must activate. Kuna namna ya kuactivate jicho la tatu. Ukishafungua jicho la tatu, kila kitu unakwenda kukiona katika uhalisia wake. Na hapo ndipo nguvu inashuka from the universe, inaingia ndani yako. Utakuwa na hofu ya mtu yoyote, utakuwa na hofu ya kitu chochote, hautakuwa na hofu ya kikaragosi yoyote. Magonjwa yanakaa mbali na wewe, hofu inakaa mbali na wewe, fitina zinakaa mbali na wewe, na utatambua madhaifu ya watu, and you will know how to live with people. Na automatically watu ambao wanatakiwa kuwa na wewe katika safari moja wata be connected unconsciously, wanakuja wao wenyewe katika mstari. So you must activate your third eye, jicho la tatu. It is work and it is real, sio hadithi wala sio story. And that's why you can see I'm just happy, sijali, nafanya kila ambacho na feel kipo ndani, and I'm sure I'm going to success. Simply tayari naanza kuona kila ambacho Mungu amenipa kukifanya kinaanza kuleta majibu tena kwa haraka sana, tena by for speed. By the way, sijutii kwa muda ambao nimeutumikia ama nimetumikia dunia, but it was for the purpose, it was for the reason, kulikuwa na sababu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kujifunza kulingana na maisha ambayo nimeyaishi kutoka na kuwa mpaka nimefikia hapa na mpaka nimeamua kufanya maamuzi ya kufanya kila ambacho kipo ndani yangu. So I use it, I'm proud of it. Na vitu vyote ambavyo unakutana navyo I'm proud of them kwa sababu vinanifanya kuwa strong, na ndivyo vitu ambavyo vinanifanya kuwa mimi. My third eye now, I can think that it is working and I can feel my ancestors. Na feel watu wangu, wazee wangu waliotangulia, na feel wapo. I'm protected, so I don't fear anything. Sihofii kitu chochote. Na tumalizie mbingu ya mwisho ambayo hiyo ndo naambiwa unasikiaga mbingu ya saba. Mbingu ya saba ni ufahamu. Ukishazi direct, ukishazi balance zile mbingu zote ambazo nimekuorodheshea kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Sasa mbingu ya saba ndo inaitwa mbingu ya ufahamu. Hapo the universe inakwenda kuprovide the whole education about your purpose. Elimu yote ambayo unahitaji katika maisha yako hapo ndo inakwenda kumiminika, inakwenda kushuka. Yani vibration zako zinapokwenda kupanda, ukagundua sasa wewe ni nani na nguvu ulionayo, hapo ndipo kila kitu kinakwenda kuwa open. Mizimu yako inakwenda kuwa karibu yako.
Watu wanaogopa mizimu. They are just people. They are just soul like you. They are there. They are here. Wanatuona. And once you open your third eye, you can see them. You can feel them. You can talk with them. You can say anything you wish to say. Like me, simwandafii mtu yoyote na sifanyi hapa kwa sababu ya kitu fulani. No, I'm here for waking up my brothers, my sisters. And this channel is only for the chosen souls. Waliochaguliwa peke yake. Ukiona kama uvielewi, unaweza tu kaviacha kwa sababu unaweza ukahisi ni vitu ambavyo. But if you feel something, just subscribe that channel, a spiritual chosen soul, the son of the sun. Tukutane katika video ijayo ambapo nitakwenda kukuelezea moja baada ya nyingine namna gani unaweza kuzifungua hizi roots na unaweza kuziactivate vipi, ukaweza kuona future yako ni ipi, ukaweza kuona nafasi yako ni ipi, ukaweza kuitambua nguvu yako ni ipi, ni kipaji chako ni kipi, na ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye katika safari yako hapa duniani, kuliko kuishi katika maisha ya watu ambayo hayaendani na wewe. Mwisho wa siku unajikuta ukiishi jehanamu, unajikuta ukiishi bila uhuru, licha ya kwamba unaweza ukawa unapata pesa but still you don't happy. Unaweza ukawa na mali na gari but still you are not happy simply because umeforce kitu ambacho hakikuwa cha kwako. We are here to experience love, to experience peace, to discover. Hata unapokwenda shuleni kusoma, unatakiwa usome kwa ajili ya kudiscover, not to claim. Kusoma maana yake ni kugundua, sio kukariri. Thank you. Tukutane katika video ijayo. Chosen Soul. Peace.